24 bado hajaanza, kwa hiyo tunasubiri maybe at the end of the season kila kitu itabadilisha, so tunasubiri.
24 ya. Okay. Wewe ulikuwa unashabikia timu gani leo? Morrison njoo. Ulikuwa unashabikia timu gani leo? Ulikuwa Yanga, ulikuwa Simba?
Yeah, okay, let me tell you. Nataka kukwambia kitu. Nilikuwa Yanga, nilikuwa Simba, lakini kwa kweli nilikuwa nafurahi sana kucheza Simba kwa sababu I think I felt, okay, nitaongea Kiingereza hapa.
Ulikuwa Yanga? Yeah, it's okay, it's okay.
I felt so much love at Simba. So, so, so much love at Simba. So I've played with a lot of players from Yanga and from Simba, but the younger players, the management, Healthy, GSM, Arafat, everybody, they loved me, the players, they loved me, everybody.
Okay.
Okay.
Okay, DJ Hala.
Walikuwa wananipenda sana.
Okay.
Na pia Simba, Mo Dewji,
Bwana, kama tulivyosema burudani ni nyingi sana. Ndio. Na performance za wasanii watakuwepo hapa, lakini pia bwana, kwa sababu leo ni Vunja Bei Sports, tuko kwa ajili ya furaha, kila mmoja inabidi afurahi ndani ya nyumba.
Try Again, Patrick, the team manager, Matola, wote, wachezaji wote walikuwa wananipenda, but I was really happy that time nilikuwa nacheza Simba.
Bwana, by the way, mimi naitwa Mr. Jackson kutoka EFM Radio. Bwana, niko hapa kama balozi mkuu wa Vunja Bei. Bwana, tunasema leo ni kunywa, kula na kufurahi.
Okay. Sawa. Na imani pia ikitokea nafasi leo unatakiwa urudi kwenye timu zote hizi mbili, wewe utarudi wapi?
Bwana, mastaa wakiwepo hapa, kila mtu anatamani kuona star mwenzie kitu anachofanya, lakini wachache ambao tuko nao watatuonesha kitu
Nitarudi, nitarudi, usijali, utaniona, utaniona.
Wewe ni Yanga lakini si ndio?
kidogo kidogo tu. Bwana, kwenye stage saa hii, bwana, naomba nimuite boy Bear stand up, au sio bwana?
Eh? Morrison, wewe ni Yanga si ndio?
Kitoshe. Bwana, Mbeya moja mtoto wa Sokomatola Yunga
Rai mizuka bado ziko. Kwa sababu gani?
Kwenda
Tumefungwa, lakini nimeona timu yangu na sana XPB niko na timu nzuri sana. Simba ndio tunatengeneza timu, tumekutana nakubali naongea Yanga wanao timu nzuri sana. Wanao timu nzuri sana, lakini leo tumeuliza maswali ambayo wewe wenyewe inabidi wakirudi wakikala waangalie timu yao namna gani. Mimi nimefungwa, ila naambia hata wana Simba wengine wao na utulivu. Tuzana XPB tunao timu nzuri sana. Ndio tunatengeneza timu. Ni sawa na mtoto ya darasa ya kwanza anapewa kushindana mtihani na mtoto ya darasa ya pili. Lazima atashinda, kitu ambaye imetokea leo. Sasa mupe yule mtoto atatemu mbele, utaona jinsi kiwango iko. Tukikutana machi ambayo iko nakuya, naamini tutakuwa na matokeo mazuri sana. Leo wachezaji ya Simba yote ambao wamecheza bie sana. Kitu ambao ni kwa sababu cha ile muunganiko iko na nanili pale, na pia furaha inaongezeka jinsi ambayo tumekutana hapa.
Unahisi kwani ni makosa gani ambayo pia Simba wameonyesha leo ndio maana wameshindwa kufanya vizuri?
Aha, ni katika ku create chances na kutumia. Unajua sisi kuna muda kama ile kipindi ya kwanza sisi ndo tulifika mwenye goli Yanga mara nyingi kuliko hata wao. Wao walikuwa wanatushtukiza tu, lakini tukashindwa ku create chance ile wa hatari. Wenyewe waliingia tu mara chache, lakini ilikuwa wa hatari. Ndio tunaona ile uzoefu na jinsi ambayo timu yao iko ya muda mrefu sana, ikapelekea wao kuweza kuwa na ubora. Wanajua kwamba sasa tunaenda kushambulia, tukienda kushambulia wanafanya shambulizi ya bie sana, tofauti na sisi, tofauti na hapo. Ukitoa hiyo kitu, tuna timu nzuri sana. Mimi hapa nimefungwa, lakini nafikiri hii ndio dabi pekee ambao naongea nikiwa na furaha kwa sababu nimeona mwanga ya timu yangu. Tuko na timu mzuri sana. Ni sana mwanamke ajifungue mtoto akufe, unajua kabisa utabebesha mimba nyingine, atazala tu.
Na unafikiri Yanga kuzidi sehemu gani mpaka amepelekea mmefungwa Simba?
Walipata nafasi wakatumia. Ndio tunaongea pia uzoefu, kikosi kukala muda mrefu. Unaweza ukiangalia Simba leo wachezaji tatu ambao wako naanza ndio wachezaji wazoefu. Unaongelea Kapombe, Zimbwe kapiteni na Muzamilu. Wengine wote baza baju ya sika, wachezaji mpya. Kwa hiyo unaweza tofauti na wenzetu wachezaji ambao mpya wameingia. Mwenye kikosi alikuwa Duke Abuya pamoja na Prince Dube ambaye pia yeye ana uzoefu na ligi ya Tanzania. Kwa hiyo pia imeweza kusaidia. Tunaona timu nzuri. Match ambayo iko nakuya zile tano itarudi tu.
Una uhakika Petiti? Una uhakika?
Ya kutosha sana.
Eh?
Chama leo amecheza leo.
Chama hamuna kitu.
Umemwonaje Chama?
Chama hamuna kitu, amegusa mpira mara tatu katika madakika yote ambayo ameingia.
Hamna kitu. Yaani Chama ametoka Simba hajaacha pengo, ameenda Yanga ameongeza pengo.
Chama mna kitu.
Wanasema kwamba Chama amezeeka, ni kweli amezeeka sasa.
Ni kweli. Mtoto ya kwanza ya Chama nao mwaka 24. Mtoto ya kwanza ya Chama ambao mchezaji ya Simba ambao ana miaka nyingi, ana miaka 26.
Nani?
Muzamiru.
Miaka 26.
Ana mwaka 26 Muzamiru. Alafu mtoto ya Chama nao mwaka 24. Ina maana mtoto ya Chama na Muzamiru anapishana mwaka 2. Ni darasa hii moja wanasoma. Sasa ukisema kwamba angalia timu, angalia Simba ile ya Chama na Simba hii ya leo ya Dibla. Ile Simba Chama ilikuwa inatembea kama vile ni konokono, ila hii Simba sasa inakimbia kama SGR. Uone wa tofauti. Hamna kitu mle. Sijaona pengo ya Chama na chance ambayo alipata Chama kama mbili ilikuwa ya kufunga, lakini hamna kitu amefanya.
Inasemekana wasemaji na viongozi pia wa Simba na Yanga hawajaonekana leo uwanjani. Unafikiri sababu gani imepelekea?
Labda kwa upande wa pili, si kwetu alikuwepo. Alikuwepo. Hata mimi mwenyewe ningekuwa uwanjani, ila kwa sababu ya respect ya mtu nabiso Fred Vunja Bei, mtu ambao anao moyo nzuri sana hapa Tanzania, mtu ambaye alileta mapinduzi ya biashara ya jezi Tanzania. Kwa heshima hiyo nikasema ngoja niweze kuja hapa mwenye mwaliko. Kwa hiyo msemaji wa Simba alikuwepo, hapakuwa na uoga yoyote. Uoga kama wanao upande ya pili, timu ina wasemaji 3000 najaza Costa.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba, mmepoteza leo, zekana wengine wakanyong'onyea moyo na nini, zungumza nao, ni kipi kilifanyike? Kocha afai au vipi?
Hapana, tunao kocha bie sana. Bana Simba tukua watulivu, tunao timu mzuri sana. Tunao timu kali. Mimi hapa nimefungwa lakini na Sepelia. Nafurahi. Tunao timu nzuri sana, tukua watulivu. Ligi iko naanza. Mfano kama Yanga hii tungekutana nao baada ya mwezi mbele. Tulikuwa tunaongelea ushindi hapa, tunafurahi, nimevua na jezi tunashangilia. Zosepela.
Wanasema mmenyimwa penalti leo.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.